Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, hauwezi kuamini. Bonyeza neno jekundu lililoko chini hapo ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele itakayotokea hapo pembeni. Unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu. Fanya hivyo kupata taarifa zetu kila siku na kila wakati kutoka Winner Media. Bana, niandikia hapo chini pia kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia hapo pia kwenye upande wa comment unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kushare mawili matatu kutoka sehemu uliko. Bana, adabi ya Kariakoo imeweza kumalizika na mtanange umeweza kupigwa pale majira ya saa 11 na mshindi kuweza kupatikana. Hapo nazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imeweza kuwakutanisha vigogo wakubwa barani Afrika. Hapa nazungumzia Simba na Yanga, mchezo ambao unakusanya zaidi ya mashabiki Afrika nzima wakiweza kutizama na kujua muhafaka wa hizi timu mbili inakuwaje. Unafahamu kwamba ni mbio za kuweza kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku mnyama Simba alikuwa anahitaji kuweza kupata ushindi ili aweze kutangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kupitia Young Africa. Sasa Young Africa akakataa hicho kitu na kusema kwamba haitokuja itokee uweze kutangaza ubingwa mbele yangu, katangazie kwenye michezo mingine ambayo inafuata, lakini si kwa Young African. Sasa unafahamu mchezo huo ulikuwa ukiweza kugubikwa na maneno mengi sana, huku Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Simba, alisema kwamba anaomba TFF na bodi ya ligi waweze kulileta kombe pale siku ya Julai 3 ambao ndio leo hii kuna huo mchezo, ili waweze kutangaza ubingwa, lakini mambo yameenda kugeuka na kuwa ndivyo sivyo, kumrazi. Sasa baada ya mchezo huo unafahamu kwamba viongozi huo wanazungumza, na sasa msemaji wa afisa habari wa klabu ya Yanga, hapo anazungumzia bwana Antonio Nugaz, ameweza kufunguka baada ya Young African kuweza kupata ushindi, naweza kusema ni ushindi mzuri na ushindi mnono ambao unagubikwa na bao moja tu, lakini bao ambalo linaenda kuwalaza na viatu wachezaji na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa na kusogezea kile ambacho amekisema Antonio Nugaz, amesema kwamba na yeye alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba aliyekimbia tarehe 8 amefungwa leo na ameacha kelele rasmi. Marehemu alikuwa na mdomo sana, na mkumbusheni tu apande treni mapema tukamkute Kigoma mwisho wa leli, tufanye yetu. Alafu akaandika sisi ni Young African. Bana, umeweza kuona kwamba aliyekimbia ameweza kufahamika kwamba sio Young African. Aliyekimbia siku ile kwenye ule mchezo alikuwa ni Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, kwa maelezo ya Antonio Nugaz. Na akasema kwamba marehemu alikuwa na mdomo sana. Hapa anamlenga Haji Sunday Manara ambaye alikuwa akizunguka kufanya press nyingi na kuweza kutukana na waandishi wa habari na mambo mengi sana ambayo ameweza kutokea, lakini mambo yakaweza kusema kwamba mdomo ameufyata. Mkumbusheni tu apande treni mapema kuelekea mchezo mwingine tena, ni dabi nyingine ambayo itaenda kupigwa kule mkoani Kigoma. Hapa nazungumzia tarehe 25 kombe la FA ikiwakutanisha tena Simba na Yanga, huku Yanga ikiwa ni mtu wa kwanza kuweza kufuzu kwenye kombe hili la FA, na Simba akaja kafata baada ya kuweza kumfunga Young African. Wenyewe wanasema kwamba Yanga eti kwamba Simba alishinda kwa makando kando baada ya kuweza kumfunga Azam FC bao la ajabu ajabu. Sasa hichi ndio alichokisema Antonio Nugaz, afisa habari wa klabu ya Yanga. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe unaonaje? Ni kweli marehemu alikuwa na mdomo sana Haji Sunday Manara ama inakuwaje?